Imani ya Mwafrika ndio unaotusababisha hata leo humu tukae tukizungumzia amani na upendo. Ndio maana wenzetu huko wakiongelea swala la amani lazima waweke dini, na sisi Afrika tunapozungumzia amani na upendo lazima tumwongee Imperial His Majesty. Ndiyo mwenye imani hii, ndiyo aliyeunda mashujaa wa Afrika kukamilisha ahadi ya ufalme ulioongelewa kuja kuwakomboa taifa teule lililopelekwa utumwani. Sisi Waafrika ndio tumepelekwa utumwani, Mwarabu hajapelekwa utumwani, mzungu hajapelekwa utumwani. Kwa hiyo habari ya ufalme inakuja kukamilikia kwetu. Ndiyo ngome imara iliyoko Ethiopia, ndiyo ngome iliyoko Sayuni, kwenye mwelekeo wa mlima Sayuni Kilimanjaro, ndio ambayo haikutawaliwa wala kuingiliwa na jini, shetani wala udhalimu wa uchawi wa tamaa ya mwanadamu yoyote. Mpaka leo sisi Tanzania, Afrika zikajikuta tuko huru katika mipaka ya utumwa. Lakini kitu kilichotukosesha sisi ni kujikolonisha, hasa wasomi tunajikolonisha wenyewe, tunaikataa sanduku la agano la mila na desturi yetu. Sisi leo tungekutana hapa, ilikuwa ni wajibu wetu kutembelea yatima, wajane, wasiojiweza, sio kukaa sisi tukajadili amani na upendo. Watu wanakufa na njaa huko, hawana chakula, watu wanatembea huko wako uchi. Mimi nimpongeze rais wetu wa nchi hii ya Tanzania, Chifu Mkuu Hangaya. Nani anajua kwamba rais wetu wa Tanzania hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa Chifu Hangaya? Wangapi wanajua? Asanteni, wapeni elimu. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jina lake la dini ni Samia Suluhu Hassan, lakini alipoingia madarakani katika uongozi wake wa awamu ya sita akasema, nitalitumikiaje hili taifa lililo na watu wa asili ya uzalendo wao? Aliamua kulivaa jina lenye asili ya makabila, akaitwa Hangaya. Hangaya maana yake ni nyota yenye rehema na neema ya mavuno. Rastafari anaenzi ufalme wa Ethiopia si kwa ajili ya kutafuta ugomvi wala si kwa ajili ya kumkataa mgeni. Kwanza, aliye na heshima ni Mwafrika aliyekaribisha dini, ndio mwenye hekima kubwa sana, kwa sababu tunaamini wote hapa dini zimeletwa. Walitukuta tuna utemi wetu, walitukuta tuna ufalme wetu. Kwa hiyo hili swala la kuzungumzia amani ndio sisi Rastafari tunarudi. Ndugu zetu wa Kristo, ndugu zetu Waislamu, mbona tumekuwa wengi, lakini mbona amani inapungua, ambayo sisi tulitegemea tukiwa wengi amani na upendo ndio itaonekana, tutakula pamoja, tutakunywa pamoja, tutatembea pamoja. Lakini kwa nini imekuwa dosari? Wewe umevaa mkoti, mimi nimevaa kanzu, huyu kavaa kaniki, siwezi kutembea na mwenye kaniki. Na huku wewe mbali na suti hiyo, kama umelizi jina la babu yako alivaa gome la miti, jikatae na jina, afu afya ya akili ikufate. Ndugu zangu, Rastafari ukimtazama ana tafasiri nyingi sana, kwa sababu yeye ndiye ana siri ya ufalme wa Muumbaji. Mbingu ni fahamu. Hakuna mbingu itakayokukaribisha wewe sijui kuelekea angani, umekufa kwa laana ya matatizo yako na mabaya yako, ukasema kuna mbingu. Mbingu tutakusachi kwenye fahamu yako hapa. Ndio maana tumejenga magereza. Kama kuna adhabu au kama kuna raha mbinguni huko, haya magereza tumeyajenga ya nini katika dunia? Yaani unafuga ubaya wako, unadhulumu yatima, Unadhulumu mjane, eti unasema wewe utasamehewa mbinguni. Mimi naomba sheria ya nchi yetu hii, hawa watu tuwafuatilie, tuwafuatilie, kwa sababu hoja iliyoko hapa, dini na imani mbalimbali zimekuwa kiunganishi cha jamii, lakini vita inapotokea tunamlaumu chifu mkuu Hangaya, serikali imemshinda. Kama wewe mwenye dini na imani mbalimbali ndio kiunganishi cha jamii, mmoja unamlaumu vipi? Na huku wewe Mfalme Bagailo ukiwa madhabahuni unakuwa na wafuasi karibia 20, alafu lawama ya uvunjifu wa amani na upendo humuulizi mfuasi wako anayekuwa karibu na wewe, unaanza kuilaumu serikali. Kuiba uibe wewe, kupola upole wewe, alafu kwenye upendo unapopungua vita inajitokeza, unailaumu serikali. Hebu tuacheni kulwa rushwa, tuacheni kudhulumiana, tuacheni kudharauliana. Kama kutakuwepo na mahakama au kutakuwepo na magereza, ndiyo chanzo cha kuiona mbingu ya haki. Sasa tusipoiba, tusipofanyiana mabaya, tusipopola watu, magereza yatakuwa ni vyuo vikuu kama hapa. Kwa hiyo juhudi zangu mimi Rastafari Mfalme Bagaile, ninarudi kwenu nyinyi wasomi, na mimi nimesoma. Ukitaka uijue elimu yangu, tuendelee kuwasiliana kwa amani na upendo. Mimi ni msomi kweli kweli, lakini mpaka uje kupitia njia ya amani na upendo. Rastafari anamsogelea muumbaji wake katika ufalme wa kiti cha enzi cha Ethiopia kwa kuzingatia imani iliyo na tunu kwa watu hawa. Kuna mtangulizi wangu kasema, kwanza wazee walindwe, walio uchi wavikwe, wagonjwa waponywe, watoto wachanga waangaliwe vyema kimatunzo. Ndiyo msingi unaochunguza jamii iliyo sawa Rastafari kupitia imani yao. Ndiyo maana Rastafari katika ibada zake ambao hamjafika, usiku utakapokuja, karibu sana kwenye himaya. Utakapokuja siku ya Jumamosi kama leo, njoo na sadaka yako, liwe vazi, kiwe chakula, iwe pesa. Lakini Rastafari madhabahu inapokea sadaka na kuitakasa na kuibariki, kisha inabebwa sadaka kama ilivyo. Wanaolala njaa, wanaotembea uchi, wanaotembea bila shuka, wanaolala bila shuka.